Bana, habari ambazo zinaendelea kupop up duniani ni vita ambayo inaendelea baina ya Marekani lakini pia na Irani, ambapo inaonekana kila siku kunapokucha inachukua sura mpya. Sasa tunaarifiwa kwamba Trump asema vikosi vya Marekani vitabaki katika eneo hilo hadi Irani itakapokubaliana kikamilifu na makubaliano halisi. Sasa dondoo zake nasema Donald Trump asema vikosi vya Marekani vitabaki mahali pake hadi pale Irani itakapotimiza kikamilifu makubaliano halisi ya kusitisha mapigano. Habari yenyewe kwa kirefu inasema Rais wa Marekani Donald Trump ameandika hivi punde kuhusu ukweli wa kijamii akionya Irani kwamba ufyatuaji risasi unaanza mkubwa zaidi na bora zaidi na wenye nguvu zaidi kuliko mtu mwingine yeyote aliyewahi kuona hapo awali. Ikiwa makubaliano halisi hayatafuatwa kikamilifu, huu ndio ujumbe wake kamili. Meli zote za Marekani, ndege na wanajeshi pamoja na risasi za ziada, silaha na vitu vingine chochote kinachofaa na muhimu kwa ajili ya mashtaka ya kuua na kuangamiza adui ambaye tayari ameharibiwa vibaya, kitabaki ndani na karibu na Irani hadi wakati ambapo makubaliano halisi yamefikiwa yatakapofuatwa kikamilifu. Ikiwa kwa sababu yeyote sivyo, jambo ambalo haliwezekani sana, basi risasi inaanza kubwa zaidi, bora zaidi na yenye nguvu zaidi kuliko mtu yeyote aliyewahi kuona hapo awali. Ilikubaliwa muda mrefu uliopita, na licha ya maneno yote bandia kinyume chake, hakuna silaha za nyuklia na lango la Hormuz litawa wazi na salama. Wakati huo huo, jeshi letu kubwa linapakia na kupumzika likitarajia kwa kweli ushindi wake unaofuata. Marekani imerudi. Lakini pia ukiachana na habari hiyo, tunaelezwa pia kwamba katika chapisho kuhusu ukweli wa kijamii, rais wa Marekani amesema Irani ilikubali muda mrefu uliopita kuachana na silaha za nyuklia na kufungua mlango bahari wa Hormuz. Washington na Tehran zinaonekana kutokubaliana kuhusu madai ya Irani kusitisha mapigano. Hii ni habari ambayo pia tunaelezwa kwamba ni kauli tofauti tofauti kuhusu mpango halisi wa pointi 10, ambapo tunaelezwa kwamba kumekuwa na mkanganyiko mwingi sana kuhusu pendekezo la pointi 10 linalowasilishwa na viongozi wa Irani kabla ya kusitisha mapigano. Donald Trump alitaja katika chapisho lake kuhusu Truth Social akitangaza kusitisha mapigano na akasema ni msingi unaoweza kutekelezwa na kujadiliana. Tangu wakati huo, marudio kadhaa ya mpango huo yamejitokeza. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vilifichua moja ambayo ilijumuisha kumkosesha vita nchini Irani, kukomesha vita nchini Irani, Iraq, Yemeni na Lebanon. Kufungua tena mlango bahari wa Hormuz ni kujitolea kikamilifu kwa Marekani kuondoa vikwazo. Kisha ikaja moja kutoka Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa la Iran ikiongeza masharti zaidi ambayo yanadaiwa kukubaliwa yalijumuisha Irani kuendelea kudhibiti mlango bahari wa Hormuz, ruhusa ya kuendelea na urutubishaji wake wa urani na kutolenga tena upinzani wa Kiislamu wa Lebanon. Sehemu kuhusu utajiri hatimaye iliondolewa kwenye tafsiri ya Kiingereza ya taarifa ya Baraza la Usalama. Trump na ikulu ya White House leo wamepinga baadhi ya mambo hayo, ikiwa ni pamoja na kauli kwamba kusitisha mapigano nchini Lebanon si sehemu ya makubaliano hayo na kwamba hakutakuwa na urutubishaji wa urani. Kuna kundi moja tu la point zenye maana zinazokubalika kwa Marekani, Trump aliandika. Makamu wa Rais JD Vance alisema kumekuwa na marekebisho matatu ya mpango huo wa pointi 10. Moja ilikuwa ni takataka na lingine likiwa la busara. Spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Ghalibaf ametoa taarifa akisema kunyimwa haki ya Iran ya kujitayarisha ni ukiukaji wa mpango wa pointi 10 kama vile kutengwa kwa Lebanon katika makubaliano ya kusitisha mapigano. Lakini pia tunaelezwa kwamba Irani yasema vifungu vitatu vya kusitisha mapigano vimekiukwa wazi wazi. Hapo awali spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Ghalibaf alichapisha kwenye mtandao wake wa X kwamba vifungu vitatu vya pendekezo la Iran lenye pointi 10 vimekiukwa wazi wazi na kwa uwazi. Na katika hali kama hiyo, kusitisha mapigano au mazungumzo ya pande mbili hayana mantiki. Ghalibaf alitaja kwamba Lebanon ilijumuisha katika pendekezo hilo, jambo ambalo ikulu ya White House imekataa leo. Pia alitaja ndege isiyo na rubani kuingia katika jimbo la kusini mwa Iran la Fars. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilikuwa limeiambia BBC kwamba halikuwa na taarifa kuhusu tukio kama hilo. Katika la tatu amesema kwamba haki ya Iran ya kujitayarisha ilijumuishwa katika pendekezo hilo, jambo ambalo lilijumuishwa katika taarifa ya Kiajemi ya Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa la Iran SNSC iliyosomwa kwa sauti jana usiku na mtangazaji kwenye TV ya serikali. Vita ya Marekani na Israel nchini Iran vilianza tarehe 28 Februari, siku mbili baada ya duru ya hivi karibuni ya mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani. Baadhi ya ripoti ambazo hazijathibitishwa zilikuwa zimependekeza kwamba utawala wa Trump ulikuwa ukimchukulia Ghalibaf kama mshirika mtarajiwa na pengine hata kiongozi wa baadaye wa Iran. Hizo ni taarifa ambazo zinaendelea kupop up kwenye ulimwengu na tunaendelea kukuletea kwa upana zaidi. Lakini pia tunaelezwa kwamba Hezbollah imesema imerusha roketi. Hezbollah imerusha roketi ambazo wao kama wao wamezirusha kwenda Israeli baada ya jeshi la Israel kuanzisha mashambulizi dhidi ya Lebanon ambayo yaliua watu wasiopungua 182. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi cha Iran kinasema kitatoa jibu la kujuta ikiwa Israel itaendelea kuishambulia Lebanon.
Sasa tunaarifiwa kwamba Hezbollah inasema imesharusha roketi hizo au makombola kaskazini mwa Israel. Wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani wanasema ilikuwa ni kujibu ukiukwaji wa mapigano katika taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Pia wametishia kuendelea na mashambulizi hadi uchokozi wa Israel na Marekani dhidi ya Lebanon utakapokoma. Siku ya Jumatano, Israel ilizindua mashambulizi yake makali zaidi nchini Lebanon katika mzozo huo na kuua watu wasiopungua 182. Kutokubaliana bado kuna baki kuhusu kama Lebanon imejumuishwa katika usitishaji wa mapigano hayo. Lakini pia Israel yafungua tena maeneo matakatifu ya Yerusalemu. Polisi wa Israel wamesema maeneo matakatifu ya Yerusalemu yatafunguliwa tena kwa wageni na waumini kufuatia mpango wa muda wa kusitisha mapigano uliofikiwa katika mzozo wa mashambulizi ya kati. Maeneo hayo ikiwa ni pamoja na eneo la msikiti wa Al-Aqsa, ukuta wa magharibi na kanisa la kaburi takatifu, yote yakiwa jiji la kale, ni miongoni mwa maeneo matakatifu zaidi duniani katika Uislamu, Uyahudi na Ukristo. Kwa sababu ya vita dhidi ya Iran vilivyoanzishwa na Marekani na Israel wiki 6 zilizopita, maeneo hayo yamefungwa wakati wa sikukuu muhimu za kidini ikiwa ni pamoja na wakati wa Pasaka na sehemu ya Pasaka, huku idadi ndogo ya makasisi ikikubaliwa. Jiji la kale ambapo vichochoro kwa kawaida huwa na shughuli nyingi kutoka kwa wakazi wanaoenda sokoni, watalii na waumini, limekuwa kimya sana, huku wamiliki wengi wa maduka na vibanda wakishindwa kufungua kabisa. Polisi walisema kwamba maeneo matakatifu yatafunguliwa tena kuanzia Alhamis asubuhi, huku mamia ya maafisa wengine wakipelekwa ili kuhakikisha usalama na umma unahimizwa kuwa na subira ikiwa kuna msongamano. So hizo ni taarifa ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari, ambapo mambo yamekuwa ni mengi mengi kweli kweli. So tunaendelea kuangalia ni jinsi gani ambavyo hii vita itakuja kukoma, maana kila kunapokucha hili linaibuka. Donald Trump anaibuka na lake, lakini pia Irani na wenyewe wanaibuka na masharti yao, huku Israeli na wenyewe na Hezbollah nao wakiendelea kuibuka na mambo yao. So dunia imekuwa ni sehemu ya vita kwa sasa hivi, ni jinsi gani ambavyo inaweza ikaathiri mambo mengi duniani.